Labda kwa majina wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amina.
Amina. Amina ni mkazi wa hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Ndiyo.
Labda we mtazamaji ambaye hujasubscribe na kuomba usubscribe kwanza. Kwa kusubscribe unaweza ukafanya hivi, utabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, utabonyeza alama ya kengele ili kupata notification pale suni habari zetu zitakapokuwa hewani. Pia unaweza kisa hiki ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki, ukashare Facebook, Twitter, wapi na mitandao mingine yote ya kijamii ili uweze kuwafikia watu mbalimbali na wakajifunza, kwa maana waganga sio watu wazuri. Ndio dada Amina, labda safari ya kutoka hapa Dar es Salaam na kwenda Sumbawanga ilikuchukua muda gani?
Safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Sumbawanga nilichukua wiki 3.
Wiki 3.
Ndiyo.
Na wiki 3 hiyo labda dadangu ulikuwa peke yako au ulikuwaje?
Nilikuwa peke yangu.
Peke yako kabisa. Pole sana kwa hayo yote aliyokuta. Labda uongeze sauti kidogo ili mtazamaji awe anakusikia. Labda dada Amina, ilikuwaje sasa kutoka safari yako hapa hadi njiani?
Safari yangu ilikuwa ngumu kwa sababu sehemu nilokuwa naenda, sehemu ambayo sikuwahi kwenda na sipajui.
Ndio.
Kutokana na mganga nilikutana naye online na mimi nilikuwa nahitaji anisaidie matatizo yangu.
Ndio.
Alinielekeza nikaenda.
Ndio.
Kwa katika hiyo safari yangu nilipitia wakati mgumu, japokuwa nilifika na nilikutana na mganga.
Kwa hiyo kwamba mganga mwenyewe kumbe mlikutana tu online. Mlikutana online mganga, mlikutana naye online. Kwa hiyo huko online labda mlikuwa mnawasiliana vipi sasa?
Alinitumia namba yake, tukawa tunawasiliana.
Ndio.
Katika kuwasiliana nikamweleza matatizo yangu, akanielekeza niende, akaniambia niandae nauli kiasi fulani, nikaenda nikakutana naye.
Ndio. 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 Kwa hiyo una labda kabla hujafika huko kwa muda huo uliwasiliana wiki 2 au moja?
Niliwasiliana naye wiki moja.
Na hapo ulikuwa labda nyumbani umeaga kwamba unaenda kwa mganga au hukuaga kabisa?
Hapana, sikuaga.
Lengo na dhumuni la kwenda kwa mganga kilikuwa ni nini?
Lengo na dhumuni la kwenda kwa mganga nipate mume mwenye hela.
Awe na pesa za kutosha.
Ndiyo.
Ehe, baada ya hapo ukafanyaje pia?
Nimewasiliana naye mganga, nikaenda.
Yes.
Baada ya kufika nikamwelezea mganga matatizo yangu, akanipa masharti.
Ndio.
Kunipa masharti, masharti yake alonipa, yaani baada ya kumwelezea akanipa masharti, masharti yenyewe amenipa nyoka nirudi naye nyumbani kwetu.
Ndio.
Nikifuata hiyo dawa alonipa kwamba na moja kwa moja na huyo nyoka nitafanikisha matatizo yangu nilomwelezea.
Kuna waganga huwa wanatoa masharti mazito kabla hujaingia kilingeni. Labda we kabla hujaingia kilingeni alikwambia vitu gani uvifanye? Kwa mfano kuna wengine wanaambiaga inatakiwa uvue nguo zote ndio uingie ndani. Kuna wengine inabidi uingie kinyume nyume. Kuna wengine haitakiwi sijui ufanyaje. Wewe ulipewa masharti hapo, yani ile kuingia kwenye kilinge sasa.
Kabla sijaingia, mganga alinipa nguo, wenyewe anaita kaniki, ni nyeupe, kanipa nivae juu na chini, yaani kifuani na kiunoni.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Nikavua kila kitu, nilivaa pete, cheni, heleni zote nikazivua.
Ndio.
Nikavaa zile nguo alizonipa, nikaingia kilingeni kwake, nikamueleza shida zangu.
Kwa hiyo na kaniki ina maana ndani inabidi uwe hujavaa kitu chochote ukiwa umevaa hiyo kaniki.
Nimevaa nguo ya ndani nilivaa.
Okay, sasa ilikuwaje? Twende hapo kwenye hayo masharti. Ulipofika hapo ulianza kupewa masharti kwamba lazima uchukue nyoka wako sasa.
Kwa sababu nilivyomwelezea shida yangu, mganga aliniambia yule nyoka ndo atanitatulia matatizo yangu yote nitakapopata masharti aliyonipa yeye kupitia huyo nyoka.
Ndio. Ndio.
Basi mimi nilivyomaliza kuelezea shida zangu, alivyonipa mzigo wangu ambao ni nyoka, nikaanza safari ya kurudi nyumbani.
Na nyoka ulipewa amewekwa kwenye nini? Kwenye boksi au kitu gani? Aliwekwa kwenye nini?
Alimfungia kwenye yani kama kindoo hivi.
Na joka lilikuwa aina gani? Chatu au nyoka upi?
Nyoka wa kawaida tu, lakini ukimwangalia anatisha. Kwa kuwa mimi nilitaka lengo langu litimie. Nilimbeba hivyo hivyo, nilijipa moyo nikambeba, nikarudi naye nyumbani.
Ukarudi naye nyumbani. Tutoke hapo sasa, umeshafika nyumbani. Labda nyoka huyo alikwambia au anafanya kazi ipi?
Nyoka nilopewa nilitakiwa nimnyonyeshe. Yaani nyoka yule anyonye mwili mzima. Sehemu zote unazozijua wewe mtangazaji.
Ina maana nyoka awe anakunyonya sehemu yani zote za mwili.
Ndio.
Na ukishamnyonyesha ni nini sasa kinatokea?
Nilifuata yale masharti kwa kweli. Nilifuata yale masharti, kila baada ya siku naona ananizuru, yani nazulika mwilini, kuna muda nabadilika, nakuwa yani nusu mtu nusu nyoka. Kuna muda nikilala nikiamka nakuwa na magamba kama nyoka, afu nabadilika nakuwa kawaida. Kuna muda navimba, muda anaponinyonya navimba, yani nakuwa natisha. Nimempigia mganga, mganga akaniambia dawa bado, niendelee.
Na hapa mpaka saizi umenyonyesha kwa muda gani huyu nyoka?
Mpaka sasa hivi na miaka kama miwili.
Na hujafanikiwa chochote kuhusu pesa, mume, tayari umeanza labda kusikia kwamba kuna mtu anakuja kukuposa?
Hapana. Yaani ndo kwanza wanaume wananikimbia, yaani ndo nimekuwa kama ndo nuksi.
Kwa nini sasa umekuwa nuksi?
Sijajua.
Labda huyo nyoka ndo unahisi anakupa hizo nuksi au dawa ya mganga.
Sijajua mpaka muda huu. Na kuhusu yule nyoka, yani nyoka anazidi kunipa madhara. Hapa nilipo ninaumwa, muda mwingine nabadilika.
Ndio.
Nakuwa na magamba ya nyoka.
Ndio.
Nyoka anaponinyonya vile anakuwa kama ananiachia malazi.
Ndio.
Inanizuru kwa kweli.
Pole sana wewe ambaye hujasubscribe, unaweza ukasubscribe, ukalike na kucomment ili upate notification soon habari zetu zinavyokuwa hewani. Kwa hiyo unazulika sana kimwili.
Ndio.
Tulisikia kwamba pia nyoka tayari ametotoa watoto wengine. Amewatotoa watoto wangapi?
Nyoka alitotoa watoto 12.
Ehe.
Na alipototoa watoto 12 nilimpigia pia mganga.
Ndio.
Nikamwambia nyoka amezaa.
Ndio.
Baada ya kumpigia akaniambia pia wale watoto 12 inabidi niwanyonyeshe.
Nao tena inabidi wanyonyeshe.
Yani wawe wananinyonya kama yule wa kwanza nilopewa.
Subiri kwanza. Ina maana nyoka ulikuwa unalala naye kitandani kabisa au inakuwaje?
Nalala naye chumba kimoja, kitanda kimoja.
Na labda sasa watu walikuwa hawakushtukii, labda ndugu jamaa na marafiki, wazazi nyumbani?
Hapana, kwa sababu nilipopewa yale masharti na yule nyoka nikaamua nihame pale nyumbani.
Ulihama eneo hilo.
Niliaga nyumbani kama naenda kutafuta maisha, naenda kuanza maisha. Nikapanga chumba. Baada ya kupanga chumba ndo nikawa naishi na huyo nyoka. Alivyototoa wanae nao nikawa nakaa nao chumba kimoja. Na kikweli hamna alonishtukia
kwamba wewe labda unalala na huyo nyoka. Kwa ukawa na labda kwa hapo nyumbani nyoka naye anakula vyakula gani, au ndo analizika na maziwa na vitu vingine anavyovipata kupitia mwilini mwako?
Nyoka hali chakula chochote
zaidi ya nini?
Anavyoninyonya ndo chakula chake.
Ndo hivyo hivyo. Je, sasa hao watoto 12 pia huwa unawapa kitu gani?
Watoto 12 pia nao wananinyonya, nao ndo chakula chao.
Na mganga labda ana mpango wa kuja kumchukua nyoka wake au hana kabisa?
Imefikia hatua mganga sasa hivi yani ninavyozidi kuzulika. Sasa hivi mganga hata nikimpigia simu Hanipi majibu mazuri, kuna muda hapokei, kuna muda ananitishia.
hapokei. Ndio. Okay, pole sana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Chao mpaka wakati mwingine.